Kabla mtihani hujafika. Tuingie isimu jamii. Swali la A, eleza tofauti bayana kati ya lahaja na lafudhi kwa kutolea mifano. Lahaja ni tofauti katika matamshi, maumbo na matumizi ya maneno zinazotokana na tofauti za kimaeneo kwa lugha yenye asili moja. Yaani ni tofauti katika matamshi, maumbo na matumizi ya maneno zitokanazo na tofauti za kimaeneo kwa lugha yenye asili moja. Kwa mfano, kuna Kimvita, kuna Kiamu. Hizi ni aina za lahaja. Chimiini, Kimvita, Chichifundi, Kimtang'ata, Kigazija. Ukiangalia Kimvita kinazungumzwa Mvita, Kiamu Lamu. Unaangalia Kigazija, kunaitwaje huko? Kinazungumzwa Zanzibar. Gazija. Ni baadhi tu ya lahaja za Kiswahili. Kwa hivyo hata tuseme pale lahaja ya Kimvita inaweza kuandikwa ndoo tule badala ya njoo tule, ndoo tule. Au mato ya niuma, yani macho ya niuma. Nanwa kahawa tungu badala ya kusema ninakunywa kahawa chungu. Hizo ndizo lahaja. Lafudhi ni matamshi ya mzungumzaji yatokanayo na athari ya lugha yake ya kwanza, kama vile nilikuwa natamka nawaambia. Sasa lafudhi ni matamshi ya mzungumzaji yatokanayo na athari za lugha yake ya kwanza. Athari ya lugha yake ya kwanza, maumbile au hadhi katika jamii. Unazungumza, unaweza kuwa ulimi wako wakati mwingine unaambiwa, watu wanaambiwa ulimi wao kuna namna huko, ndio maana wanazungumza hivyo. Kwa hivyo lafudhi sana kwa kiasi kikubwa ni yale matamshi yanatokana na kuathiriwa katika lugha yako ya kwanza. Na hapa kumbuka, lafudhi ni matamshi, si nini? Si maandishi. Badala ya kusema badala ya kusema piga ugali, badala ya kusema pika ugali, unasema piga ugali. Utakuja lini? Badala ya kusema utakuja lini. Ndoa ya mauti, badala ya kusema ndoa ya mauti. Kulanga kuku, badala ya kusema kula kuku. Tasiseme. Hakuna kutaja walimu. Hakuna kutaja walimu. Tumesema hakuna kutajana. Mtu ajitaje kama vile mimi nilivyojitaja. Taja sifa tatu tambuzi za lugha ya misimu. Kwa hivyo unaambiwa sifa za lugha ya misimu. Kwanza unajua misimu ni maneno au ni semi zinazochipuka mahali na ambazo zinatumiwa kwa muda. Baada ya kutumiwa kwa muda zinatoweka, lakini zingine zinaingia katika kamusi ya Kiswahili. Kwa hivyo ni maneno au semi ambazo zinachipuka kwa muda katika mahali au katika kundi fulani la watu. Inaweza kuwa ni wanapolisi au mahali fulani. Na zinatumiwa kwa muda kisha zinaweza kufanya nini? Kutoweka au zikabaki na kuingia katika kamusi sanifu. Kwa mfano misimu ambayo imekuwa ni mingi sana. Chai, nipe chai kwa maana ya mlugula, si ndio? Sifa za misimu: hupenda kutumiwa kwa wingi, hupendwa na hutumiwa kwa wingi, huambatana na tukio, nalingana lile tukio ambalo linafanywa. Huambatana na tukio, hurahisisha mawasiliano, Vile nimekwambia tu kutokana na wakati tulikuwa tunaelezea misimu ni nini, huzuka na kutoweka baada ya muda. Huzuka na kutoweka baada ya muda huweza kuingizwa katika maandishi. Swali la cha ndio hapa sifa zaidi, nafikiria ziko kwenye fasaha kidato cha 4. Orodhesha sifa kuu za sajili ya siasa. Tumia lugha yenye mvuto au lugha ya kushawishi ili kuwapa watu ari na mwamko.